Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera. Karibu katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 8 ya mwezi wa 11, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Godefridi wa Amiens, askofu na mtawa. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Godefridi alipokuwa na umri wa miaka 5 aliwekwa katika monasteri ya Peroni, Ufaransa. Tangu utoto wake aliwashangaza wamonaki wenzake kwa utakatifu wake. Mchana kutwa alikuwa akijisomea darasani na kuimba kanisani zaburi na ofisio takatifu. Usiku alikesha kwa kusali. Alifunga mara kwa mara. Jioni alikula kipande cha mkate na kunywa maji kidogo. Alipopata umri wa miaka 25 alipewa daraja la upadri. Baadaye alichaguliwa kuwa abati wa monasteri yake. Monasteri hiyo ilihitaji sana kurekebishwa kwa sababu ilikuwa ya jumuiya ya wamonaki 6 tu, na hao hawakuishi kulingana na katiba yao. Ndio kusema kwamba walikuwa wamelegea sana katika mazoezi yao ya sala na katika mwenendo wao wa kitawa. Hali ya majengo ya monasteri ilikuwa mbaya pia. Mengine yalikuwa karibu ya kuanguka. Godefridi alianza kurekebisha maisha ya kiroho ya wamonaki wake na alifanya pia mpango wa kujenga upya monasteri. Chini ya uongozi wake thabiti, monasteri ikawa hai tena na hata kuwavuta vijana wenye nia kujiunga nao. Askofu wa jimbo alistaajabishwa na kufurahishwa jinsi Godefridi alivyofaulu kuibadili monasteri. Alipofika alikuta nyumba ikiwa siyo nyumba tena, kwani ilikuwa na wakazi 6 tu ambao hawakustahili kuitwa monaki. Akaifanya iwe nyumba nzuri ifaayo jumuiya ya watawa wenye moyo na bidii. Baadaye Godefridi aliteuliwa kuwa askofu wa Amiens, Ufaransa, lakini hakuacha kufuata desturi za kitawa. Kila siku maskini walipewa ruhusa kula naye mezani. Aliwaosha miguu na kuwatumikia. Wenye ukoma ndio walikuwa wapenzi wake. Alilisimamia jambo lake kwa haki na uthabiti. Daima alikuwa mtu wa haki na aliwarekebisha wale waliohitaji marekebisho, nao wakabadilika. Yasemekana kwamba alikuwa mkali na mgumu. Kweli hizo si sifa zenye kupendeza, lakini tukumbuke kwamba tangu utoto wake alipokuwa na umri wa miaka 5 tu, Godefridi alikuwa ameongozwa na nidhamu kali ya kimonaki. Alilelewa daima kati ya wanaume na kwa hiyo hakupata kamwe nguvu ya upendo wa akina mama ambayo ingeliweza kumfanya awe mwepesi zaidi kuona huruma, wema na ukunjufu. Askofu Godefridi hakupendwa na kila mtu. Alitaabishwa na mapadri waovu na wasiomtii. Lilifanyika jaribio moja la kutaka kumuua. Akakata tamaa kweli. Akataka kujiuzuru na kujiunga na wamonaki wa Kartus. Basi siku moja mwezi Novemba mwaka 1115 alifunga safari akamwendea askofu mwingine kutafuta shauri, lakini njiani akaanguka, akafa mwezi Novemba mwaka huo huo.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera Inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Godefridi, tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunatekeni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Godefridi wa Amiens, askofu na mtawa, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Kazi walofanya ni yakini